Kipindi cha Dau la Elimu hivi leo kimetua katika taasisi ya KICD, ambapo hivi leo basi tunazungumza kuhusu mfumo wa elimu hapa nchini Kenya. Hujambo na karibu, jina langu ni Frank Otieno, ambapo hivi leo basi tutakuletea jopo ambalo litachanganua na kuchambua masuala ya elimu hii, ambapo mfumo mpya unakuja, mfumo wa 2633, ambapo niko naye Daktari Julius Jwan ambaye ndiye mkurugenzi wa KICD hapa nchini Kenya. Atatueleza kwamba wamefikia wapi. Daktari Jwan, karibu sana, nashukuru kwa kutukaribisha hapa katika taasisi ya elimu nchini, na tuelezee kwamba sasa mmefikia wapi na mambo yako shwari na tushaanza namna gani?
Yes. Thank you very much, Frank. Allow me to explain this in English because it's very technical.
Yes.
But so far we are doing very well. This week, as we talk, we are doing what we call mentorship. This is after giving the teachers the training twice. We have trained curriculum support officers twice who are employees of TSC. This week we have moved to the schools. So our technical people are moving to each school with the curriculum support officers from every zone to engage with the teacher, to engage with the pupils, see how the teachers are having a feel of the new curriculum. And that is part of the pilot, helping them with the challenges that they may be facing so that we move to the next stage. Then, of course, in the next 3 or so weeks, we'll be going back to enhance our M&E, the measurement and evaluation, and the reporting and the learning that we get out of it. So I think so far we are doing very well. Yeah.
Do you kind of anticipate any kind of challenges that come with this new system?
Oh, yes, I mean, there's nothing that never comes with challenges. Challenges will come. I think the first challenge which we are trying to deal with is how to program the training of all the teachers of lower primary and ECD in preparation for the rollout. Because normally, in order not to interfere with the school term, we are supposed to undertake these trainings either in August or probably in part of November and December. Knowing very well that in August we'll be having an election, it means the time that we'll be having for school holidays will be pretty short. And of course, hoping that things will be very good, as we know it will be very peaceful, then we can create time and start training of the teachers. So these are challenges we must anticipate. But after that, the training has taken place. We'll then continue again in November. We'll see how far the training has gone, and then we should be able to prepare for the rollout. Yeah.
Asante sana mtazamaji, ni Daktari Julius Jwan ambaye ndiye mkurugenzi anayehusika na usimamizi wa taasisi hii ya KICD, akitupa utambulisho kwamba masuala ya mabadiliko ya mfumo wa elimu hapa nchini basi yameshaanza, na kwa ushirikiano wa washikadau wote ambao wamekuwa wakihusika katika mchakato huu, basi sisi hapa nchini Kenya tukiwa walimu, walezi, wazazi, basi hatuna budi ila basi kukumbatia mfumo huu, manake sasa mfumo wa elimu umeshabadilishwa rasmi. Hapo baadaye basi nitakuwa najiunga na jopo jingine ambalo litakuwa linachanganua na kuchambua masuala haya kwa undani kabisa. Hivyo basi usiende mbali, manake kipindi cha Dau la Elimu hivi leo kingependa kukupa dondoo baada ya dondoo kuhusu kipi kipya, kipi ambacho unapaswa kujua katika mfumo huu mpya wa elimu hapa nchini Kenya. Shukran jidan mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu KTN News. Hujambo na karibu, jina langu ni Frank Otieno na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba hivi leo tukiwa katika taasisi ya kuunda mitaala nchini KICD, tuko hapa kwa ajili ya kuchambua mtaala mpya ambao unakuja. Manake kumbuka kwamba mfumo wa elimu wa 844 sasa unaondoka, tumeupungia mkono wa buriani. Ndiposa basi katika jopo langu niko naye naibu mkurugenzi wa taasisi hii ambaye ni anaitwa Jacqueline Onyango. Kumbuka kwamba baada ya makaribisho ambayo tumepokea kutoka kwake Daktari Julius Jwan ambaye ndiye mkurugenzi wa taasisi hii, sasa jopo hili ambalo liko hapa kwa ushirikiano na Madam Jacqueline Onyango, tuko hapa ili kuchambua Kwa kina yale ambayo Daktari Juan alikuwa anayazungumzia. Ndiposa basi najiunga nao katika jopo langu Bwana Titus Ngatia ambaye ni mshikadau katika mchakato huu mzima wa kuunda mtaala, ambaye yeye yuko katika ile kamati kuu ya kitaifa, yeye akiwa anahusika na masuala, anatoka katika kitengo cha mashirika ya kijamii. Karibu sana ndugu Ngatia.
Asante sana.
Naam, alafu dada Jacqueline Onyango, tunakushukuru kwa muda wako, na sasa tunakupa fursa hii labda watusalimie watazamaji kwanza.
Asante Frank, na wasalimu watazamaji ambao wanatusikiliza kwa wakati huu.
Asante sana. Alafu kando yake si mwingine bali ni mwanahabari mtangazaji mwenzangu Ray Polo ambaye tuko naye katika chumba cha habari cha KTN News na yuko makini sana katika masuala haya ya elimu nchini Kenya. Ndiposa Ray Polo, nakushukuru kwa mara nyingine kwamba umepata muda kuwa nasi katika kipindi hiki. Hujambo?
Sijambo Frank.
Hali yako vipi?
Niko salama, nashukuru pia kuwa katika show.
Asante sana. Basi mtazamaji, kipindi hiki tunawasiliana nawe moja kwa moja. Kumbuka kwamba anwani yangu ya barua pepe ni fotieno@standardmedia.co.ke. Unayo nafasi nzuri tu ya kuniandikia ili tueleze kwamba ungependa dau la elimu lishughulikie masuala yapi ama iende katika taasisi ipi. Lakini leo hii tuko katika taasisi ya elimu nchini ambayo kitambo ilikuwa inaitwa taasisi ya elimu, inaitwa siku hizi Kenya Institute of Curriculum Development, KICD. Dada Jacqueline Onyango, ningependa kuchukua fursa hii labda nikupe nafasi utuelezee kwamba mtaala huu ambao unaundwa nchini sasa umefikia kiwango kipi? Manake naona inaenda kwa mwendo wa kasi sana, kwa hivyo Wakenya sasa hivi wasahau mambo ya mtaala ule ambao waliuzoea 844.
Asante sana Frank.
Naam.
Kwa hivi sasa tushaunda mtaala wa mafunzo ya watoto ambao wako pre-primary na grade 1, 2 na 3.
Ndio.
Kuanzia mwezi wa 4 tulianza kuwatayarisha walimu kwa sababu ya kuweza kujaribu mtaala katika mashule. Mwezi wa 4 tuliwafunza head teachers, wale ambao ni wakuu wa shule, kulingana na yale ambayo tunatarajia wafanye katika shule na ule usaidizi ambao tunatarajia wape walimu.
Aha. Yes. Naam.
Mwezi wa Mei tumefanya training ya kwanza ya walimu wote ambao wako kwa shule zile ambazo tunafanya majaribio, tunaziita pilot schools.
Aha. Ndio.
Tuko na shule 470 katika nchi.
Ah.
Tumechagua shule 10 katika kila kaunti.
Kila kaunti, aha.
Shule 5 ni shule za msingi na shule 5 ni shule za pre-primary.
Aha.
Kisha kati ya hizo shule za pre-primary na shule za msingi kuna shule moja ya special needs.
Naam.
Kwa sababu mtaala ule ambao tumeunda ni mtaala ambao utatumika kuanzia hizo classes za pre-primary hadi grade 1 na 3, na pia za wale watoto ambao wana special needs kwa viwango tofauti.
Aha.
Kwa mfano wale ambao wako kwa Kiingereza tunasema visual impaired, wale wako na hearing impairment, wale wako na physical impairment na wale wako na mental handicap.
Yes.
Wale wote tumewatayarishia mtaala ambao watatumia wakati tunafanya majaribio haya.
Aha.
Hivyo ni kwamba tunahakikisha kila mtoto ambaye yuko Kenya ameshughulikiwa, kwa sababu kulingana na Basic Education Act kila mtoto anatakiwa awe shuleni.
Aha.
Kwa hivyo hata wale ambao wako na special needs tumewashughulikia katika mtaala huu.
Kweli. Ndio. Mhm.
Hivi juzi tumefanya training ya pili. Training ya kwanza ambayo tulifanya mwezi wa Mei ukianza ilikuwa ni kuwajulisha hao walimu kwamba tunawaletea mtaala ambao mtatumia kufunza kwa wakati wa second term, wakati tunafanya piloting. Kisha wiki moja iliyopita tulikuwa tena kwa mashule tukiwa tunawafunza. Sasa tumewapelekea zile curriculum designs ambazo watatumia sasa kuchagua ni nini wanafundisha kwenye darasa na pia vitabu ambavyo watoto watatumia.
Mhm.
Tumetengeza pia teachers guides. Hichi ni kitabu ambacho kinasaidia mwalimu kuelewa ni vipi atafunza ule mtaala.
Mhm.
So tumefanya hivyo kwa wiki moja. Na zaidi ya hapo tumeenda kwenye shule na walimu.
Naam.
Tukisha wa train au walimu tuliwapa kama kazi ya kutayarisha yale masomo ambayo watafunza.
Naam.
Kwa wiki moja mzima tumekuwa tukitembea nao darasani, Tuwaangalie wakifunza, kisha tujadiliane na wao, watueleze ni yapi wanafanya pata magumu, na sisi pia tuweze kuwaelekeza jinsi ambavyo wanaweza kujikosoa.
Ehe. Naam.
Zaidi ya hapo tumetumia pia wale wanaitwa curriculum support officers.
Naam.
Hawa ni wale officers ambao wako mashinani, ni officers wa Teachers Service Commission. Kazi yao ni kuangalia vile walimu wanafunza madarasani. So wao pia kwa vile ni yao ni supervisors, tumetembea nao kuwafundisha jinsi ambavyo wataelekeza walimu. Sasa wiki hii na wiki ijayo watakuwa wanafanya kazi hiyo wao wenyewe. Sisi tuko hapa, watakuwa wanaturudishia majibu kutueleza jinsi ambavyo walimu wanaendelea, na pale ambapo tutaona kuna haja tutaenda huko pia tuwasaidie ndio waweze kufunza vizuri, kwa sababu lengo letu tukifanya hii pilot ni kwamba tuweze kusema huu mtaala ambao tumetayarisha unaweza kufunzwa, kwa sababu tunatarajia kwamba tutauanza katika hizi shule za msingi wakati wa Januari mwezi ujao.
Ndio. Mwezi ujao.
Kwa hivyo ni mwaka ujao, sorry, mwaka ujao.
Mwaka ujao tafadhali.
So tunafanya pilot ndio tuweze kuhakikisha kwamba huu mtaala unaweza funzwa, vitabu vile ambavyo tumetayarisha viko sawa, kwa sababu baada ya hapo basi tutaambia wale ambao wanatayarisha vitabu waendelee kutayarisha vitabu, sisi tukihakikisha kwamba tunachapisha zile mitaala kwa kutayarisha zianze kutumika mwaka ujao.
Shikilia hiyo hoja hapo hapo, nitakuja kwako muda si mrefu, manake wewe ni kiungo muhimu sana katika mdahalo huu. Ndugu Ngatia, wewe ni mshirikishi mkuu kabisa katika shughuli hii nzima. Hebu tuelezee kwamba tunatazamia mtaala wa aina gani? Nasikia tu 266G nini 23, Wakenya wanataka wajue kabisa kwamba tunaongelea kuhusu nini haswa, na labda utuelezee kwamba tumetoka wapi na sasa tunaelekea wapi.
Asante sana Frank.
Naam.
Ni kweli unavyosema, Wakenya wengi wanajaribu sana kuelewa 844 kisha tumehama tumeenda 26333, wengine wanasema 2663, na Wakenya wamekuwa na wakitaka sana kuelewa ni mtaala huu mpya unawahusu vipi. Na nafikiri hapo Frank, naona kidogo tumepotea, manake tumetia manani zile numbers 844 2663 na tumesahau sababu ambazo zinafanya tubadilishe.
Naam. Ndio.
Na ningependa kusisitiza ya kuwa sababu ya kwanza ambayo ni kuu ni kuwa elimu katika karne hii ya 21 imebadilika. Na imebadilika kwa sababu hapo awali katika karne hiyo nyingine ya 20, ulipoenda shuleni utie bidii, upate alama nzuri, alama bora, upate kazi nzuri, ya?
Naam. Alafu upate kazi nzuri.
Mara mingi wengi wetu walipata kazi wakati ule.
Wewe ulipata kazi wewe?
Na yangu ni tofauti kidogo, maanake niko kwenye biashara.
Naam.
Lakini mfumo huo ama katika mfumo huo wa kufikiria ya kuwa uende shule upate alama nzuri kisha upate kazi, karne ya 21 imekataa. Na ningependa kuwajulisha watazamaji ya kuwa kuna utafiti ulifanywa na kampuni ya IBM ambao wali hoji wakurugenzi zaidi ya 1500 dunia nzima, na waliwauliza wote kutoka sekta ya public and also private.
Ndio. Yes. Aha.
Na walikuwa wanaulizwa, mnapotafuta team, when you're setting your teams, ni nini mnaangalia?
Naam.
Na utashtuka ya kwamba tulikuwa tunasisitiza karne hiyo iliyopita wakati wa 844 and muda uliopita huo, ukiwa na shahada ni kama umepata funguo za mbinguni. Yeah? Lakini wakati huu zinakuja tu pale, ukioneshana shahada nishakualika na nishakupa kazi.
Ajira zinakuja tu. Siku hizi hamna. Aha. Naam. Aha.
Na waliohojiwa na walihojiwa kutoka all the continents, walikuwa wanaulizwa nini ni ule mtu anayekuja pale na anasema anataka kazi kwako, nini mnaangalia sana sana?
Ukitilia maanani changamoto ambazo tuko nazo kibiashara, dunia mzima, ambazo zimetokana na teknolojia na mambo haya ya globalization.
Ndio.
Na walisema jambo la kwanza ambalo wanatafuta haikuwa shahada. Ilikuwa jambo la kushtua sana, manake tulipokuwa wadogo tukienda shuleni tuliambiwa hilo ndio lengo, hiyo ndio lengo ya kwenda shuleni, ili ukishamaliza upate shahada upate kazi.
Ndio. Kwa hiyo siku hizi wanatafuta nini?
Na jambo, kuna shahada bado ni muhimu.
Ndio.
Hatusemi kuwa shahada si muhimu, na hapo ndio nafikiri watu wengi wanafikiri tunatofautiana. Hatutofautiani hata kidogo, shahada bado ni muhimu. Lakini jambo la kwanza, ningependa kusisitiza mambo mawili ambayo walisema ni wanapatiwa kipaumbele. Ya kwanza ilikuwa waliita ubunifu, ama sijui niite, na si ubunifu kama kuchora ama kuandika vitabu. Ni ubunifu what they call kwa Kiingereza capacity to think outside the box.
Naam.
Integrity kwa Kiswahili.
Naam. Ni hadhi ya mtu katika jamii kwamba una uadilifu wa aina gani?
Ilikuwa jambo la kushtua sana, maanake integrity ilikuwa namba 2.
Aha.
Kumaanisha kwa kampuni sasa hivi ama wanawapa watu ajira, wanatafuta mtu ambaye ako na uwezo wa kufikiri dynamic, outside the box wanavyosema kwa kimombo. Na shahada ilikuwa inakuja jambo la tatu au la nne pale. Kusema wanatafuta mtu ambaye amekuzwa kikamilifu. Hawatafuti tu mtu ambaye ako na shahada. Na kama hapa Kenya tumeona vizuri mara kadha wa kadha kuwa watu wanaenda wanapata hata shahada kule River Road, wanatoka nayo na wako nao, lakini ukiwaweka kwenye kazi hawawezi.
Hamna kitu.
So nilikuwa nasisitiza ya kuwa tofauti kati ya mfumo tuliokuwa nao ama mojawapo wa sababu ambayo ilifanya tubadilishe kutoka mfumo tuliokuwa nao 844 kuja katika hii 2663 ni mfumo huu, mtaala huu unajaribu kukuza kikamilifu, kukuza vipaji, kukuza kujaribu kuelewa mwanafunzi anapenda nini, manake hapo awali hatukuwa tunajihusisha na hayo.
Aha. Ndio.
Mwishowe ilikuwa tu upate shahada kisha upate kazi. Lakini sasa hivi katika karne tuliopo sasa hivi inataka mtu ambaye anapenda analofanya, anafanya vizuri, ako na ushupavu kwa kuifanya na ako na ubunifu. Hiyo nilikuwa naita ku think outside the box.
Umenikumbusha huyu mwanahabari huyu hapa Ray Polo ana ubunifu na anapenda kazi yake. Ray, naomba nikurushie mpira sasa kwamba wewe ukiangalia mtaala huu ambao unakuja, ni mambo yapi ambayo unayaona yamekuja kwenye fikira zako na ukayakumbatia kwamba ni mambo mazuri ama ni mabaya? Hebu tuambie.
Naam, sawa kabisa. Yaliyomo katika mtaala huu wa sasa ni ya kupigiwa debe kwa kiasi kulingana na mimi, maana unaona masomo ya ubunifu yamejumuishwa kikamilifu, kama vile hapo naona kama kuna somo ya sayansi ya nyumbani. Kitambo sana tulikuwa tunashona soksi shuleni, tunaoka keki, tunajua kujishonea nguo, lakini wakati mwingine hapo masomo yale yalipotolewa tukaona hata nguo ikiraruka kidogo unakimbia kwa sonara, kwa fundi pale ushonewe, utengenezewe.
Kweli, hemming stitch. Kwa fundi.
Hapo ndani pia tunaona masomo ya zaraa ama ukipenda masomo ya kilimo ama agriculture. Pale mara yangu ya kwanza kukuza mimea, niseme mboga, ilikuwa shuleni pale katika shule ya msingi katika hali ya assessment, ukikumbuka vizuri miaka ya kale.
Yes. Aha. Kwa hivyo inakuja sasa.
Sasa imejumuishwa.
Naam.
Na pia pale tunakuwa na masomo ya kuhimili hali ya maisha au ukipenda life skills.
Life skills.
Pale pia vile madam ameelezea ni kwamba kuna wanafunzi ambao pengine hawana uwezo ambao umekomaa sana ama cognitive development kwa kushiriki masomo ya darasa ya kila mara.
Yes.
Kwanza wale wana matatizo ya kiakili.
Naam.
Sasa wale wanafundishwa wanaoga namna gani, masomo ya usafi kule, unaona.
Ehe.
Sasa mambo mengi, masomo ya teknolojia tukikwenda na wakati, maana wakati huu hata mtoto mdogo ule mtoto wako wa miaka 3 tayari ashajua kushika simu, kuingia internet na mambo kama yale. Kwa hivyo sasa yote yameambatanishwa na yale, tunaona kwamba kuna Kuna matumaini pale tukiangalia pia masomo ya sayansi, hesabati na mambo kama yale, na pia sanaa ya ubunifu, maana tunajua kwamba wakati huu sanaa inalipa.
Ah. Ndio.
Unajua wasanii, waimbaji, waigizaji, kuna vipindi mbalimbali hata hapa katika KTN News ambayo tunasema sasa pale kuna kipawa.
Na kweli? Tuna kipawa.
Basi tunatambua kipawa mapema, na ndipo mwanafunzi anapokuwa hata akienda katika gredi za kuendelea pia huwa anapelekwa katika darasa ambalo linamfaa.
Kwa hivyo Madam Jacqueline, ningependa basi labda utuelezee kwa undani kidogo kwamba yale ambayo sasa yameshawekwa sasa ni wazi kwamba tuko na mtaala mpya. Huu mtaala wahusika wakuu wameukumbatia na wamekaribisha, na je, kila mtu alihusishwa?
Naam Frank, tulihusisha watu wengi. Ndio sababu Titus pia amekaa hapa na sisi, kwa sababu yeye ni mmoja wa wale washikadau walikuwa kwenye National Steering Committee.
Kweli. Yes.
Lakini zaidi ya hapo, baada ya kuongea na wale ambao wako kwa steering committee, pia tumesambaza habari kwenye vyombo vya habari wakati ule tunafanya programs na nyinyi.
Ndio.
Pia kuna wengi wetu ambao tunajumuishwa kwenye programs za redio, tunaongea kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na pia kwa Kilugha, ndio watu mbalimbali waweze kuelewa ni nini tunawapangia.
Ehe. Ah. Ndio.
Pia tumepata usaidizi mwingi kutoka kwa USAID, kwa sababu mara nyingi wanafanya programs ambazo zinashikilia mambo ya devolution.
Aha.
Kwa hivyo wakati ambapo tumekuwa tukitaka kuongea na watu wa county, wameweza kuja kutulipia hizo workshops.
Aha. Yes.
Tumeongea na watu wengi, so wadau wote wameujumuishwa.
Aha.
Ndio sababu hata tumefika kwenye tulipo, kwa sababu jambo moja ambalo kuu steering committee inafanya, kwa sababu ina washikadau karibu 50 na wao wamejumuishwa kutoka kwa wale religious groups,
Mm. Mm. Mm.
organizations za kazi, kina COTU wako ndani, federation wako ndani, private sector wako ndani.
Yes. Ah.
Wakati ambapo tunajadiliana, kila mara tunawaeleza sasa hapa ndio tunaelekea.
Mhm.
Wakitupa ule tick kwamba tuendelee, basi tunaendelea.
Ehe. Eh.
Kwa wakati huu tuliongea pia na Parliamentary Committee ya Education, wanahakika wanajua ni nini tunafanya.
Ah.
Tumeshamwangazia the president, kazi ambayo tunafanya, pia deputy president wanajua.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati tukisonga mbele, tunasonga mbele kila mtu akijua.
Mm.
La sivyo hatungeweza kupeleka mtaala kwenye shule.
Alafu Jacqueline, labda tu mtazamaji ambaye yuko pale nje angependa kujua kwamba tunapotoka kwenye 844, 844 watu walikuwa wanajua moja kwa moja kwamba miaka 8 shule ya msingi, miaka 4 sekondari, miaka 4 university. Sasa hii inaitwaje hii?
Hii tunaiita 2663. Miaka miwili, miaka miwili ni ya pre-primary, miaka 6 ni primary.
2663. Aha. Naam. Naam.
Lakini tumeigawanya mara mbili, kuna lower primary miaka 3 na upper pia primary miaka 3.
Aha. Aha.
Hivyo ni miaka 6 ya primary.
Ah. Yes.
Kisha tuko na miaka 6 ya secondary. Tena tumegawanya mara tatu.
Mara.
Lower secondary miaka 3 na senior secondary miaka 3. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba tunataka kumwangazia mwanafunzi jinsi anavyokuwa.
Mm. Aha.
Tunamfuatilia mwanafunzi kulingana na miaka yake na uwezo ambao anaweza kuwa nao.
Mm.
Tukianzia na wale ambao ni wachanga, tunajua early childhood development ni miaka 8. Miaka 8 itamchukua mtoto ambaye ako miaka 4 hadi yule ambaye ako grade 3. Kwa hivyo pre-primary 1 mpaka grade 3 ndio kiwango cha kwanza.
Mm. Mm.
Na tunawashikishia pamoja kwa sababu hao watoto ni lazima wakue hata kama tutafanya mtaala ni tofauti kidogo, lakini wako kiwango moja kwa sababu kuna matarajio fulani ambayo tunataka waonayo wakifika kiwango cha grade 3.
Mm. Naam. Kabla hujaendelea, kuna watu wanafurahi kusikia mtaala huu, manake kitambo tulikuwa hatumtambui yule mtoto mchanga pale katika kile kiwango cha chini pale elimu yake. Kwa hivyo sasa hivi tumekuja na mfumo ambao elimu ya msingi inaanzia pale chini, si ndio? Ile miaka 2 ile. Aha. Labda ungeongelea kidogo kuhusu hicho kiwango cha mtoto pale chekechea.
Sasa hivi pia hata kwa huu mtaala ambao Tunautaka kuuachilia, mtoto yule mdogo ameshughulikiwa, lakini ameshughulikiwa kivyake. Ndio sababu ukiona watoto wakiwa wanatoka pre-primary wakienda standard 1, kila January utaona tunaangaziwa kwenye TV. Watoto wanalia, hawataki kutoka kwenye hiyo shule, hawataki kwenda kwa shule nyingine, kwa sababu wamezoea yule mwalimu, wamezoea ile environment ya hiyo shule.
Kweli. Ni kweli.
Lakini sasa kile ambacho tumefanya, kuna policy ya Early Childhood Development ambayo ilitarajia kwamba mwaka wa 2010 tutakuwa tumejumuisha pre-primary na primary, ndio hao watoto waanze pamoja.
Yes.
Ukiangalia watoto wakiwa wa primary, wakati ambao wana drop out kwenye shule, mara nyingi ni wakifika darasa la 6 kuelekea juu.
Yeah.
Na wakati tuliongea na watoto walituambia ni kwa sababu sisi tunajiona tumekuwa na bado mnatufundisha kama watoto wengine wadogo. Kwa hivyo mfumo ambao tunauleta saa hii tunajaribu kuangazia matarajio hayo, kwa sababu huyu mtoto lengo lake akija shuleni ni kwamba afurahie shule.
Yes. Naam.
Pengine katika hapo shule ya chekechea, wakati huu ni wakati hali ya maisha imekuwa ni ya gharama ya juu sana. Lakini tunaona wazazi bado wanagharimia kila kitu katika shule ya chekechea. Pale ambapo unapata mzazi ama mlezi akiamua kuchukua mwanafunzi katika shule ya kibinafsi, ni sharti aende nursery, aende baby class, aende nursery, aende pre-unit, kisha ndiye ajiunge na class 1 ama tuseme grade 1 kwa sasa. Je, kuna sera ambayo itahakikisha kwamba huu mtindo umetupiliwa mbali kwa kumaanisha kwamba ni miaka 2 tu, kisha mimi hata Joy wangu naweza mpeleka shuleni akiwa miaka 4, atakapofika miaka 6 nitajua atajiunga na shule ya ama grade ya kwanza.
Tumefanya hivyo kwa sababu tunataka watoto waachwe wawe watoto wakati wanatakiwa wawe nyumbani, wawe nyumbani. Kwa hivyo mfumo wetu unachukua mtoto kuanzia miaka 4. Miaka 4, miaka 5 atakuwa pre-primary. Kwa hivyo mbele ya hapo, hata kama utampeleka shule, hakutakuwa na mfumo ambao anafunzwa. Itakuwa ni mtoto labda apelekwe kucheza, kwa sababu tunajua wazazi wengi wanafanya kazi, kwa hivyo kuwaacha watoto nyumbani labda ni shida, lakini tunasema kwamba huyo mtoto hataanzishwa kusoma. Ikiwa utampeleka pale, basi ni play school, aache aweze kucheza, ajifunze environment ile ako nayo, ile ambapo, pale ambapo yupo. Kisha baada ya miaka 3, akishahitimu miaka 4, ataanza masomo.
Najua kuna mzazi pengine nyumbani anajiuliza, ndugu Frank, je, mfumo huu unakumbatia mitihani ya kitaifa? Na tunapoendelea katika kiwango moja na kingine, ni mtihani upi ambayo itaendeshwa kuhakikisha kwamba mtu amehitimu, anaenda grade ya pili au la, ama kuna mazoezi gani, ama pengine mazoezi endelevu ama nini?
Ni kweli. Ehe.
Tunaangazia zaidi mazoezi. Kisa na maana kwamba ukiangalia Basic Education Act na pia Constitution yetu, Constitution inasema kwa Article 55 kwamba kila mtoto lazima apewe compulsory basic education. Kwetu sisi wa Kenya, basic education inatoka kuanzia pre-primary hadi secondary school. Ndio sababu unaona serikali inasema kwamba watawapa watoto fursa ya kusoma bila malipo, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tumefanya yale ambayo yanatarajiwa kwenye katiba na pia Basic Education Act. Mtoto akiwa shuleni basi tutaangazia yale mazoezi atafanya. Kwa hivyo hata kama ni mtihani atafanya, sio kwamba ni ule utamkatizia kuendelea. Ni mtihani ambapo utakuwa unamwangazia ni yapi amefanya vizuri, ni yapi anataka aongeze nguvu. Kwa sababu ukisema mtoto lazima kuwe competent, tutakuwa tuna set ile tunasema standard. Kwa mfano, ikiwa tutasema watoto wanatarajiwa wasome, wajue kusoma letters za alphabet, tutasema ni letters gani wanatakiwa wasome.
Yes.
Kwa hivyo kwa mfano, ikiwa tutasema standard 1 wanasoma letters 5 za alphabet, mwalimu atakuwa anaangazia kwamba Jackie anaweza kusoma hizo 5 ama hawezi. Na kama Jackie hawezi soma hizo 5, basi atanisaidia ahakikishe kwamba huo mwaka ambao niko darasa la kwanza, nikihitimu darasa la kwanza niweze kusoma hizo alfabeti. Nikishindwa, yule mwalimu ambaye atanichukua darasa la pili, kwa sababu pia tuko na policy ambayo inatuelekeza kwamba watoto hawatakiwi kushurutishwa kurudia. Kwa hivyo yule mtoto ambaye hatakuwa amepata hizo alfabeti 4, akisonga aende level nyingine, itakuwa ni muhimu tuhakikishe kwamba zile anaweza kusoma zitamwezesha kusoma hiyo grade yenye anafuatilia, kwa sababu tusipofanya hivyo basi atasumbuka.
Hizo zingine.
Aha.
akifika kwenye hiyo gredi. Ndio sababu tunaangazia competences za mwanafunzi wala si marks zile mwanafunzi anapata.
Ah. Haya, barabara kabisa. Ni maelezo ya kina, ufafanuzi mzuri kabisa kutoka kwa dada Jacqueline Onyango ambaye ni naibu mkurugenzi wa taasisi ya KICD, taasisi ya kuunda mitaala nchini Kenya, ambapo sasa hivi basi Wakenya kama tunavyofahamu ni kwamba mtaala mpya unakuja. Kwa sasa hivi ningependa tupumzike kidogo, tukirudi basi tutajua mengi zaidi kuhusu mambo yapi ambayo tunapaswa kujua kwamba je, ilikuwa inaitwa Standard 1, sasa itakuwa inaitwa vipi? Kwa hivyo mambo ni mengi tu ambayo jopo langu liko hapa kwa ajili ya kukufafanulia hili na lile. Usiende mbali, hiki ni kipindi cha Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno.
This is KTN News.